Yes, karibu tena Lumen Online TV. Kama ndo mara yako ya kwanza unafika hapa, basi hakikisha umesubscribe na kuweka alama notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoziweka. Na klabu ya Azam FC imethibitisha kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba wa kocha mkuu wa timu hiyo Yusuf Dabo na benchi lote la ufundi, ambapo alijiunga na timu hiyo mwaka 2023 akitokea Senegal. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Azam wamesasisha barua ambayo inasomeka namna hii: Bodi ya wakurugenzi ya Azam FC na kocha Yusuf Dabo wamefikia makubaliano ya pande mbili ya kutokuendelea kufanya kazi pamoja kuanzia leo Septemba 3, 2024. Dabo aliyehudumu kwenye klabu hii kwa kipindi cha mwaka mmoja anaondoka na wasaidizi wake wa benchi la ufundi aliokuja nao. Klabu pamoja na wadau wake inapenda kumshukuru Dabo kwa weledi na moyo wake na kutokata tamaa katika kipindi chote alichokuwa nasi, na tunamtakia kila la heri aendako. Aidha, wakati bodi ikiwa kwenye mchakato wa kufuata kocha mpya, programu za timu zitakuwa chini ya makocha wa timu zetu za vijana. Imetolewa na management Azam Football Club Septemba 3, 2024. Hivyo ndo barua ilikuwa inasomeka, lakini pia kupitia barua hii kwenye ukurasa wao Instagram tumeweza kuona maoni mbalimbali. Ahmed Ali ambaye huyu ni afisa mawasiliano wa klabu ya Simba, yeye anakuambia mmemuonea tu, lakini pia komenti zingine zinasema hapa, tatizo la Azam ni management, sio kocha. Then wachezaji wa Azam wanacheza kitajiri sana, no pressure like Simba and Yanga. Yes, yapi maoni yako wewe kwa hili ambalo limetokea hapo klabuni Azam? Tuandikie kupitia ukurasa wa maoni hapo chini. Hii ni Lumen Online TV, hakikisha una subscribe na like, lakini pia una share na kucomment.